Mimi ukiniuliza kikosi natamani kiwe nani, nina kikosi changu ambacho natamani golini akae Abel Hussein, kulia akae Duchu, kushoto akae Anthony Mligo, katikati akae Vedastus Masinde, anazima pale na Hussein Mbegu.
Na Hussein Mbegu dhidi ya Yanga.
Yes.
Kweli semaji?
Nakwambia.
Mbona mtakuwa mna overdose Mbegu, mechi ya pressure.
Umeona. Hamna, umeona. Mbele tunasogea kidogo pale, unaweza ukaweka Kante, ukaweka Kagoma, umeona, lakini juu yao ukamtia Maema, mbele yao ukaweka Bashiri, kulia ukaweka Chasambi, striker force ukaweka Bakari Mongosi pale. Kwa hiyo Baraka Mongosi. Kwa hiyo mimi naona kabisa hilo ni kosi la ushindi.
Na hicho kinamfunga Yanga.
Very well.
Semaji, tukikupa ukocha unajua utaiponza timu.
Si wachezaji wa Simba, they have to be ready to play against any opponent.
Kuna pressure lakini ya timu kubwa, mechi kubwa.
Of course pressure ipo, lakini sasa hauwezi kukua kama haupati pressure. Kwa lazima upate pressure hizo, lazima ucheze mechi kubwa ili uwe mkubwa. Simba tushawahi kumwamini bwana mdogo Manyika Junior akakaa golini na Simba tukaibuka na ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo tunaweza kumbukumbu Simba za kuamini vijana wadogo hawa kina Shomari, unaona leo walianza kucheza mechi kama hizi na sasa ni mataikun ndani ya Simba yetu. Kwa hiyo mimi naamini kosi hilo lina uwezo wa kufanya ubaya ubwela vizuri tu, as long as you are, wewe ni Simba basi unatakiwa kuonesha kwamba wewe ni Simba na muda wowote uko tayari kwa mapambano. Katikati pale unamweka Semfuko Charles Daud.
Wacha.